Karibuni wachungaji kutoka Jerusalem. Wanaopiga makofi ndio watashika peke yao.
Maisha Yesu kanisa. Maisha Yesu mtumishi.
Amen.
Maisha Yesu Angels Choir. Maisha Yesu Sunday School. Mimi niko hapa mbele yenu kama mama mchungaji wa Angels Choir. Napenda kabla kuna mistari ya moyo inayohusu maisha ya Yesu, kuzaliwa kwa Yesu.
Ngoja na mimi nisikilize pastor anasemaje. Na mimi nakaa hapa nisikilize pastor. Au jamani nisikilize pastor. Sikiliza, wacha nikwambie kabla hajaendelea. Ukikataa hii injili ambayo anasoma neno, utakwenda kwenye injili ambayo haisomwi na utaokoka. Ngoja nikae kidogo nisikilize pastor anasemaje. Ni pastor prophet au sijajua vizuri. Hajajitambulisha.
Mimi ni mama mchungaji wa Angels Choir. Kabla sijasoma neno la Zakaria 4:6 ambalo linafanya sisi Angels Choir kusimama mahali hapa, napenda kumkaribisha mwinjilisti Samantha kwenda kututambulisha wote ambao tunaenda kuwasomea neno la linaloweza kututambulisha sisi kama Angels Choir.
Maisha Yesu kanisa. Maisha Yesu mtumishi. Maisha Yesu Angels Choir. Maisha Yesu Sunday School. Napenda kumshukuru mama mchungaji Heaven Light kwa kunipa nafasi hii. Kama mimi mwinjilisti Samantha na kwenda kuitaja mistari itakayosomwa kwa wainjilisti wenzangu 14. Mistari hii itakayoeleza kuzaliwa kwa Yesu na kazi zake. Na mistari hii ni kama ifuatavyo. Mwinjilisti Emmanuel ataenda kusoma Mathayo sura ya kwanza mstari 21.
Maisha Yesu kanisa.
Mwinjilisti Enoki ataenda kusoma Luka sura ya kwanza mstari 30 mpaka 31.
Maisha Yesu kanisa.
Mwinjilisti Praygod ataenda kusoma Mathayo sura ya kwanza mstari 23.
Maisha Yesu kanisa.
Mwinjilisti Catherine ataenda kusoma Luka sura ya pili mstari wa 10 na 11.
Maisha Yesu kanisa.
Mwinjilisti Angel ataenda kusoma Luka sura ya pili mstari wa 14.
Maisha Yesu kanisa.
Mwinjilisti Irene ataenda kusoma Wakorintho sura ya 9 mstari wa 15.
Maisha Yesu kanisa.
Mwinjilisti Furaha ataenda kusoma Isaya sura ya 7 mstari wa 14.
Maisha Yesu kanisa.
Mwinjilisti Aika ataenda kusoma Mika sura ya 5 mstari wa 2.
Maisha Yesu kanisa.
Na mchungaji Heaven Light ataenda kusoma Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza na Zekaria sura ya 4 mstari wa 6.
Siku ya leo.
Kwa mara ya pili, maisha Yesu kanisa. Napenda kwenda kumkaribisha Emmanuel kwenda kutusomea neno la Mungu. Karibu.
Haleluya. Naye atazaa mwana, jina lake watamwita Yesu, kwa maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Maisha ya Yesu kanisa. Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, jina lake utamwita Yesu." Kanisa, tumsifuni Mungu kwa maana amezaliwa.
Haleluya. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mwana, naye watamuita Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi.